Ndio nasema Januari iko kila mwaka na itakuwa ni ngumu kwa sababu ina mahitaji mengi, lakini kiuchumi, mafanikio makubwa ya uchumi inakuja kwenye mipango yako wewe mwenyewe. Kama ni kitaifa pia ni mipango ya kitaifa, kwamba kwa sababu unajua Januari inakuja na Januari ina mahitaji haya, inatakiwa na wewe ujipange kwamba nitakuwa nataka ada, nitakuwa nataka hiki, na mimi kipato changu ni kile kile. Sasa uchumi, nadharia yake ni kwamba unahitaji mambo mengi sana, lakini huwezi kuyatimiza yote kutokana na uwezo wako. Sasa kinachotakiwa kwanza uyapange yale mahitaji yako kutokana na umuhimu. Kile chenye umuhimu cha kwanza kinakwenda mbele mpaka cha mwisho. Sasa pale uwezo wako utakapofikia ndio unachora mstari. Lakini sasa sisi bahati mbaya Watanzania wengi hatuishi hivyo. Tunataka ishi kama jirani anavyoishi, kama rafiki yangu anavyoishi, bila kujali yule matatizo yake na wewe yakoje. Sasa ile kujitambua kwa mimi kutokana na kipato changu, kutokana na matumizi yangu, natakiwa niwe na muundo huu wa maisha. Wewe mlango akinunua gari aina fulani na wewe unaitaka. Mwenzako akijenga nyumba aina fulani na wewe unaitaka. Sasa hiyo ndio inatuingiza kwenye matatizo mara nyingi, kwa sababu hatuishi kutokana na uwezo wetu, tunaishi kutokana na matamanio yetu. Sasa hatuwezi kukidhi matamanio, kwa sababu kila mtu ana matamanio, anaweza kwenda mpaka mbinguni, lakini je, is it possible kwenda mbinguni? Kwa hiyo shida kubwa ya Januari ni kwamba huwa hatujipangi kuikaribisha Januari. Unaingia Januari huna hata shilingi moja mfukoni, wakati ndio mwezi ambao una mahitaji mengi sana. Sikukuu sio lazima ufanye kufuru. Unaweza ukafanya sikukuu ya kawaida ukajua kwamba Januari nina majukumu haya na mimi hakuna wa kunisaidia, ni mimi mwenyewe lazima niyatimize. Kwa hiyo mtu anayefanikiwa kwenye maisha ni yule anayepangilia mambo yake vizuri kutokana na uwezo wake. Sasa shida kubwa yetu sisi inaanzia hapo. Sijui hata kama hao wenye elimu ya fedha wanakuwa better off. Kwa hiyo ni kama utamaduni fulani ndio tunao kwamba mwezi ule wa kipindi cha sikukuu tunataka tufurahie kupitia kiasi, na furaha ya namna hiyo inahitaji uwezo. Sasa unakwenda mpaka unachukua hata ile akiba ambayo labda ndio ingekusaidia kulipa ada za watoto na vitu vingine. Shida kubwa ni hiyo, hatuna mipaka katika maamuzi yetu, hatuna mipaka katika starehe zetu, hatuna mipaka katika sherehe zetu. Unajua, unaweza ukamshauri mtu, lakini je, huo utayari wa kupokea huo ushauri anao? Kwa hiyo mimi nitaanzia kule kule, nitakwenda kule kule nilikoanzia, kwamba inabidi ujipange. Pengine mwaka mzima ujue mimi kipato changu cha mwaka mzima ni hiki na matumizi yangu ya mwaka mzima ni haya. Sasa nitafikia vipi? Uwe na mipango kabisa. Kwamba mwaka mzima mimi kama nimeajiriwa, mshahara wangu kwa mwaka mzima ni huu, lakini pia mahitaji yangu ni haya. Sasa ili niweze kuishi kutokana na mshahara wangu, kipi nikipe kipaumbele na kipi kisubiri? Inaweza kuwa pengine ni mtazamo wa sehemu nyingi, kwa sababu sikukuu za Christmas ni sikukuu za ulimwengu mzima zile, na watu wanasherehekea kwa namna almost sawa sawa. Lakini sasa naamini hata huko kwa nchi zilizoendelea kuna watu ambao Januari inawapa tabu. Shida ni hiyo kubwa tu, kwamba yeye anaposherehekea hana mipaka, anavuka mipaka ya uwezo wake. Unajua, wakati fulani nilipokuwa naanza kazi, nilikuwa na meneja wangu ni Muhindi, Muhindi kutoka India kabisa, expatriate ametoka India. Alikuwa anasema, Watanzania nyinyi mnapata mshahara kama Wachina. Wakati ule Wachina ndio walikuwa na maisha duni sana, lakini mnataka muishi kama Waamerika. Sasa naona ule ukweli ule ndio unaotusumbua, kwamba hatujitambui kwamba sisi kutokana na uwezo wetu mdogo tuishi vipi, tule vipi. Hata bajeti ya wiki ya nyumbani ni vizuri ule nyama, ule samaki, ule kuku, lakini sasa utaweza kula samaki kila siku, kuku kila siku? Nyama, lazima uchanganye. Leo nitakula mboga, nitakula maharage, na siku moja nitakula hiki. Watoto wamekuja weekend, tufurahi hivi. Lakini sasa ukitaka uwe na lifestyle ile ile, lazima uende ukapate bia mbili, lazima na chama ya kuchoma, lazima kila siku. Sasa mwisho utaua watoto na njaa nyumbani, utaua watoto na njaa nyumbani. Lifestyle ndio inayotuponza.